Siku zote unaambiwa juhudi bwana huwa hazidanganyi, na kama unafanya vizuri basi utapata kile kitu ambacho unastahili, hata kama ni kwa kuwahi ama kwa kuchelewa. Sasa Misso Misondo sasa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram hapo alikuwa na wazee wa makoti, walikuwa wakigawana fedha bwana. Unaambiwa Misso Misondo amekaa hapo kwenye kiti anamgawia kila mtu cha kwake. Sasa kubwa ni hii caption pamoja na nyimbo ambayo ameisindikiza Misso Misondo. Nyimbo ambayo amesindikiza akiwa anawagawia pesa wenzie. Nyimbo inaitwa Bring It On ambayo P Square wamehusika mle ndani. Ni nyimbo fulani hivi ya kuhamasisha, kuwataka watu wasikate tamaa kwa namna yoyote ile. So caption Misso Misondo amesindikiza, ameandika tusipojituma kitu tutakachoongeza ni miaka tu. Alafu akajitagi happy holiday hapo, anawatakia watu likizo njema. Sasa naona comment ni nyingi sana. Huyu ni Aniela Princess, huyu ni mdogo wa Maria pale kwenye tamthilia ya Jua Kali. Ameandika mchumba wangu mwenye kidumu leo uwahi kurudi. Sasa kuna mzee wa makoti hapo amebeba kidumu. Chino ameandika tajiri yangu umenisahau mimi. Misso Misondo akamjibu na kuletea Ifakara tarehe 28, bosi wangu. Mtu mwingine ameandika manager napateje hapo mgao wangu. Misso Misondo akacheka. Mtu mwingine ameandika dogo hizo hela utazikumbuka, acha kupiga nazo picha, washakuzima saizi. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Mtu mwingine akaandika msirudie tena kuweka hela chini, shauri yenu. Sasa wakati anawagawia hela, wakati anawagawia hizo pesa mwishoni, wazee wa makoti wakawa wanazihesabu wameziweka chini. Kuna mtu anasema wasiweke pesa chini. Mtu mwingine ameandika Mungu azidi kuwapa moyo huo huo, mshikamane na msiachane. Mtu mwingine ameandika kwa hiyo kucheza tu na makoti tu vile ndo mnaingiza mkwanja hivyo, du, haya maisha hayako fair kabisa. Mtu mwingine ameandika huyu Chief na Chino wakishikwa wakapigwa vizuri watasema wanatolea wapi hela. Mtu mwingine ameandika mkimaliza kushutia mniletee niende nazo Moshi pesa zangu. Mtu mwingine akaandika bado kameramani au umepigaje hapo. So watu wengi wanawapongeza kutokana na kazi yao ambayo wanaifanya, na wengine wanatamani ili kundi lisije likavunjika liendelee kuwapo. Na message ni kwamba tusipojituma tu tutakachoongeza ni miaka, yani tutaongeza namba tu, tutaongeza pesa kama ambavyo wao wamefanya. Nini maoni yako kufuatia ile hapa? Hii ni VOT Media, happy holiday.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162.